Rais Kikwete mara baada ya kuwasili uwanjani hapo akiwa kwenye gari la wazi akiongozana na mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange, amezunguka uwanja huo kwa kuwasalimia wananchi kwa kuwapungia mikono na baadaye kwenda kwenye jukwaa maalum ambapo amepigiwa mizinga 21 huku wimbo wa taifa ukiimbwa kabla ya kukagua gwaride la heshima. Baada ya ukaguzi huo, gwaride hilo limepita mbele ya rais kwa mwendo wa pole na baadaye mwendo wa kasi, huku baadhi ya wananchi waliohudhuria sherehe hizo wakishangilia kuashiria kufurahishwa na ukakamavu wa majeshi hayo. Sherehe hizo zilipambwa na burudani mbalimbali ikiwemo halaiki ya vijana ambayo imeonyesha sura mbalimbali zikiwemo za miaka 48 ya Muungano pamoja na ngoma za asili za vikundi mbalimbali. Viongozi mbalimbali wamehudhuria sherehe hizo akiwemo makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Wengine ni marais wastaafu Mheshimiwa Benjamin Mkapa, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Amani Abeid Karume na mabalozi mbalimbali wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ya Muungano ni shiriki kikamilifu katika sensa na mchakato wa katiba. Ilikuwa tarehe 26 Aprili mwaka 1964 wakati Tanzania bara, wakati huo ikiitwa Tanganyika, ilipojiunga na Zanzibar na kuitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wananchi wamekuwa na maoni tofauti juu ya muungano huo.
Muungano sisi kwa kweli hautusaidii chochote, kwa sababu sasa hivi ni miaka 48. Ukienda Zanzibar hata ukibeba TV kule ulipie, na ukifika hapa bandarini ulipie. Sasa haya ni maisha gani? Wakati huu ni muungano, ni nchi moja. Iweje kule tulipe na huku tulipie ushuru?
Cha msingi nilikuwa natoa maoni ya kwamba serikali iongeze juhudi, iongeze bidii, sawa, ili tuone kwamba muungano wetu unatusaidia vya kutosha, sababu sasa hivi kwanza hali ya kiuchumi imekuwa ngumu, ajira zimekuwa ngumu, umeona, na matukio mengi yanatokea ambayo yanaturudisha nyuma kimaendeleo.
Kutokana na hali ilivyo, muungano tumefaidika mengi kwa kweli, pamoja kwamba kuna watu wanapinga, lakini muungano tumefaidika, mengi yamefanyika, isipokuwa kutokana na hali ya kubadilika sasa hivi inabidi tukubali kwamba kuna mambo mengine yaboreshwe. Kinyume cha hivyo itakuwa mambo kama haya tutakuwa tunapingana kwa sababu ya vyama hivi vimeingia vyama vingi. Kwa hiyo tusichukulie kama chama kimoja.
Kutoka katika viwanja hivi vya Uhuru jijini Dar es Salaam, ambako maadhimisho haya ya miaka 48 ya Muungano yamefanyika, mimi ni Ufoo Saro wa ITV.